DJ, najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie hata watu wa Kisii. Habari zenyu? Hey, hebu angalieni mguu yangu. Najua mvua inanyesha Kenya yote, lakini ogopa matope ya Kisii. Haki hii matope yote, si unaweza shtuka umeteleza ukaingia kwa ndoa ya mtu. Alafu ladies, haki si mumeng'ara. Mtu akiwaangalia anaweza fikiria mna import nguo Dubai. Lakini si hata nyinyi mnajua zimetoka daraja mbili. Lakini kawaida ya wanaume lazima wachome tu bet. Mtu ameshona suti ya 10,000 na ameshindwa kununua socks ya 50. Haki wanaume. But then Kisii is the only county nimekuja nikapata kuna wanaume wachache sana wako na kitambi. Jipigieni makofi. Unajua kitambi tuna estimate na pesa ama ni aje? Ndio maana hata tukielect MCAs na wabunge tunachagua mtu wako na kitambi juu tunajua hawezi kula pesa ya county. Ama ni aje? Nairobi unapata mwanaume ako na kitambi na anauza switi. Wanaume, kama unajua uko na kitambi, tafadhali tafuta pesa. We are tired of supporting the wrong people. But then mmekuwa mkitusupport, it is time sisi pia turudishe mkono ama ni aje? Matiang'i for president. Lakini of course baba akishatoka. Kama Matiang'i alikuwa cabinet secretary na vitu alifanya. First of all, results za KCPE zilikuja in less than one month. Matiang'i amebadilisha mpaka uniform ya polisi. Ameweka mpaka basi ya shule. Mnakumbuka vile tulirauka kuendea huduma namba? Haki si wa Kenya tunaogopa Matiang'i. Na sasa akikuwa president alafu picha yake iwekwa kwa pesa mpya, hakuna mtu atakula hongo. Alafu you all know how costly it is to invigilate exams, si ndio? Si wanachukua tu picha ya Matiang'i wanaweka kwa exam room. Nani anaweza iba mtihani kama Matiang'i anamwangalia? But then unajua nawaangalia na imagine, do you really know how important you are in Kenya? Are you aware? First of all, food security. Unajua Kisii peke yake inaweza lisha Kenya mzima, si ndio? Alafu second, national security. Unajua usalama ya Wakenya wote iko kwa mikono yenyu, Matiang'i. Alafu hata mkiamua ati election ya 2022 ni kesho, si tutaenda Maraga. Imagine mmebarikiwa hivyo yote na bado mko humble. Na ingekuwa Mjaluo ama ndio maana hatujawahi pata kiti. Haki Mungu wewe. But then kusema tu ukweli, ladies, I know kuna klabu huku Kisii yenye iko na babouncer. Hakuna kitu mzuri kama kudate bouncer. Unaweza chokoza hata polisi. Alafu unajua in life ladies, if you are asked between mwanaume ako na dread na mwenye ako na kipara, who would you choose? Dread. Mimi afadhali mwanaume ako na kipara, at least vitu zake ni zake. Mwanaume wa dread mtashinda mnang'ang'ania kila kitu kwa nyumba. Unaenda kuoga kumbe ako na shower cap yako. Umeenda salon umeamua upige stori za ndoa yako, kumbe ako kwa dryer anafanyiwa setting. But then kuna tabia zingine za wanaume mnafaa mkome. Wanaume wa Kisii tafadhali wacheni hasira. Unajua ukikosea mwanaume Mjaluo atakufanyia kitu kubwa kushinda makosa. Anaweza amua kupeleke Dubai ya kuspoil na watoto. Lakini Mkisii mnakosana na yeye alafu jioni anakuletea miwa.
Sasa umekaa unajiuliza, hii miwa ni yangu ya kukula ama atanichapa nayo? Thank you very much. That was DJ, najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu? Mnajua vile wasichana wa Kisumu wanapenda kuwa pampered. Tunapenda kufanyiwa kila kitu. Na ndio upate msichana kutoka Kisumu ametoa pesa yake kutoka kwa mfuko yake ashone nayo koti kama hii, ni kama Mkisii kushinda marathon. Lakini watu wa Eldoret si mnanipenda? Nimekuja huku kila mtu anataka kunisalimia. Na wanaume wa Eldoret si muko na mkono ngumu? But as you can see, nimefika age ya kuolewa. Si mnaona? Sioni kama kuna kitu na lack. I mean, mimi ni mrembo na ndani. Mnaweza kuwa muioni lakini mjue tu yuko kwa DNA. Ama ni aje? Lakini nimefika umri wa kuolewa. I'm God fearing. Na zile zingine zenye zimebaki kama kukuwa responsible, kupikia bwana, kurudi nyumbani mapema, si hizo Mungu ataleta. Tulienda West Pokot. Hey, wanaume wa West Pokot wanakaa silaha kwa nyumba. Nikawaacha, tukaenda Bungoma. Hey, wanaume wa Bungoma. Wanaume wa Bungoma wanaweza hata wakakukula mawazo. Lakini nyinyi mumeweza. Shida tu ni hii mbio yenyu. Nyinyi si nikiwapea chance mutatoroka na roho yangu. But then ladies, not all men you meet are husband material. Wacha tu tuchukue hata hiyo material literally. Kama chali yako anapenda kelele kwa nyumba, huyo ni material ya nylon. Na relationship yenyu ikiwa na loopholes, hiyo ni jeans ragged. Alafu kama anakuanga confused na kila kitu kwa life, kitenge. And even their habits. Unajua mwanaume husband material can intentionally leave hata 2,000 kwa mfuko ya longi ndio ukiosha nguo ukuwe motivated. Ladies, umewahi fulia mwanaume longi alafu the only important thing unapata kwa mfuko ya longi ni maganda ya njugu. Hata zile reasons zao za kuacha dem. You know, a husband material can only leave you maybe if the relationship you are not compatible or because of infidelity. Beshte yangu juzi anaacha demu wake ati msichana anang'orota. So nikamuuliza, Jemo, unawacha dem anang'orota na we pia unang'orotanga? Ati at this tuking'orota wote kwa nyumba watoto wataheshimu nani? Alafu ladies, may I tell you something? Ukienda kutembelea mwanaume akuje kukureceive stage, Kitu utapata akifanya at that particular moment itakuambia kitu amekuwekea mbeleni. For example, ushuke Langas umwambie, "Babe, nimeshuka." Akwambie, "Angalia hapo kibanda next." Utajiuliza tu, ah, huyo labda alipika nyama ameenda kununua nyanya na vitunguu. Lakini ukipatana na mwanaume anakula njugu kwa stage akikungojea, ujue huyo ni mkulima wa njugu. But then trust is hard to come by. Trust is hard to come by. And that is why it is easier for us kutrust kitu uko na hope ya kuwin, not something you are sure of. Lakini vile wanaume wa Kenya wametufanya sisi madem siku hizi, hadi tukakuwa na slogan yetu. Sahi kutrust mwanaume ni kama kuwekelea Man U kichwa.